Askofu Musa Masanja Magwesela, askofu mkuu wa Africa Inland Church Tanzania na askofu wa Diocese ya Geita. Ninafurahia sana maadhimisho haya ya miaka 80 ya kazi ya Mungu katika kijiji hiki cha Nyasembe na katika eneo la Butundwe kwa ujumla. Ukiangalia miaka ya 40 jinsi hali ya wananchi ilivyokuwa, unagundua kwa haraka ya kwamba kipindi kile kwa kweli maendeleo yalikuwa ni machache katika nyanja za afya, katika nyanja za elimu, katika nyanja za uchumi, hata katika nyanja za kiroho pia vile vile. Unaona vile ambavyo kwa kweli watu hawakuwa na maendeleo. Sasa wamishonari walipokuja walisaidia sana pamoja na kueneza Injili, kuwasaidia watu katika masuala ya imani, kuondokana na imani potofu. Unaona vile ambavyo pia vile vile waliwasaidia watu katika elimu, waliwasaidia watu katika afya, na huyu Dilworth sana sana pia vile vile aliwategemeza watu katika mambo ya uchumi, kwa sababu yeye alikuwa ni mkulima na aliwasaidia sana kulima mazao ya nafaka, lakini pia vile vile matunda. Na historia inatueleza vile ambavyo maparachichi pamoja na mananasi yalikuwa ni moja ya sehemu ambazo yeye mwenyewe aliziasisi katika sehemu kama hii, maembe pamoja na mambo mengine ya kilimo kuweza kuwasaidia watu. Lakini sio hivyo tu, hata katika masuala ya ufundi, ukizungumza kuhusu ufundi, uashi, ujenzi, hii miundombinu yote tunayoiona, kanisa, nyumba za kuishi na hata vyumba hivi vya madarasa pamoja na hospitali hapa, vilijengwa kwa mikono yake mwenyewe, na kwa njia hiyo aliwasaidia sana pia vile vile wananchi wa hapa kujua ujenzi unafanyika namna gani. Yeye alikuwa ni fundi mjenzi, lakini pia vile vile seremara katika mambo yote ya samani, katika mambo yote ya upauaji wa majengo, katika mambo yote ya ufundi wa magari. Alikuwa na matrekta hapa, aliwasaidia watu wengine hata katika masuala hayo ya magari. Kwa hiyo kwa ujumla, kwa kweli wamishonari walichangia kwa sehemu kubwa sana kila nyanja ya maendeleo katika sehemu hii. Mimi ninaona jamii hii hasasa wao walikuwa wanawalenga Wazinza. Wazinza katika kipindi kile walikuwa nyuma pia vile vile katika maendeleo, lakini tumeshuhudia hapa watu wa eneo hili ambao wamesoma, wengine sekondari, wengine wameenda mpaka vyuo, na baadhi yao kwenda mpaka Urusi na kurudi kufanya kazi katika maeneo na mazingira mbalimbali, na wasichana ambao pia vile vile walifanya kulingana na nyakati zile. Watu wengi walikuwa wanawazuia watoto wa kike kwenda kupata elimu, lakini leo hii tunaona na tunawahamasisha bado pia vile vile vijana ambao wanatakiwa kufuatilia sana swala la elimu, hasa hasa katika kipindi chetu. Tunashukuru serikali imechukua sehemu kubwa sasa hivi katika masuala hayo ambayo mission ilikuwa inayafanya zamani, na tunaendelea kuhimiza ushirikiano huu kati ya serikali pamoja na kanisa. Tuendelee kushirikiana ili kusudi kwa kweli tuweze kuwaletea wananchi wetu maendeleo endelevu ambayo wanahitaji. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa, miaka 50, miaka 100 ijayo katika jamii zetu, kuangalia ni kwa sehemu gani tunaweza tukasukuma pamoja gurudumu la maendeleo.